Watanzania ni watu wanaopenda usafi. Kunatokea na kibinadamu tu mtu anajisahau namna moja au nyingine, lakini sio hulka ya Mtanzania kuwa mchafu, hapana. Kadiri unavyoona nyumba ya jirani yako ni pasafi, wewe kwako hapajasafishwa vizuri, basi unajibidisha kuweza kusafisha. Kwa hiyo yani inaongezeka siku hadi siku, na hii viongozi wanavyokwenda kwa wananchi wanaongeza hamasa, na wananchi wanaona kweli kumbe kila mmoja yuko makini katika wito aliotoa Mheshimiwa Rais. Na wengine bado tuna ile dhana kwamba hii kazi ya manispaa bana. Sasa manispaa ni nani? Manispaa ni sisi. Sisi ndio tunaochafua hilo eneo, sisi ndio tunaopaswa kujua kwamba takataka hizi ni mali ni zetu na ni mali yetu, basi na tuzikusanye na kuziondoa kwa uzuri zaidi ili zisilete matatizo, tupeleke sehemu inayotakiwa. Naweza kusema kwamba mafanikio kwa upande wetu, unaona tunaangalia mafanikio katika sehemu mbili, kwamba tutakuwa na upunguzaji wa magonjwa. Ilikuwa ngumu sana kuondoa kipindupindu Dar es Salaam, lakini kipindupindu Dar es Salaam kimeondoka, tunaanza kukiweka kwenye historia. Kwa sababu ya nini? Yaani watu wana usafi na mitaa sasa hivi inapitika vizuri kwa uzuri zaidi. Changamoto ni za kawaida tu kwamba kuna mazoea ya watu, wakisikia kuna wito umetolewa na kiongozi mkubwa, anajua basi tutaletewa na misaada ya vifaa na nini. Sasa tunapata shida ya kumwambia mtu, bwana njoo na ufagio wako, ufagio ule unaofagilia nyumbani ndio utoke nao, ufanya nao kazi huo. Hatutegemei mtu sasa tu aanze kutulete fagio, reki, sijui kitu gani kitu gani, hapana. Vile vile vitu tulivyo navyo nani majumbani ndivyo hivyo hivyo tunavyotumia kufanyia kazi.